Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako e Bwana. Sura ya 6 aya 17 ya 20 hadi ya 26. Siku ile Yesu alisimama mahali tambarare pamoja na wanafunzi wake wengi na makutano makubwa ya watu waliotoka Uyahudi wote na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni, walikuja kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao. Akainua macho yake akawatazama wanafunzi wake akasema, heri ninyi mlio masikini, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Heri ninyi mlio na njaa, kwa sababu mtashiba. Heri ninyi mliao sasa, kwa sababu mtacheka. Heri ninyi watu watakapowachukia na kuwatenga na kuwashutumu na kulitupa nje jina lenu kama neno ovu kwa ajili ya Mwana wa Adamu. Furahiwani siku ile na kurukaruka, kwa kuwa tazama, thawabu yenu ni kubwa mbinguni, maana baba zao waliwatenda manabii vivyo hivyo. Lakini ole wenu ninyi mlio na mali, kwa kuwa faraja yenu mmekwisha kuipata. Ole wenu ninyi ambao mmeshiba sasa, kwa kuwa mtaona njaa. Ole wenu ninyi mnaocheka sasa, kwa kuwa mtaomboleza na kulia. Ole wenu ninyi watu watakapo wasifu, kwa kuwa baba zao waliwatenda manabii wa uongo mambo kama hayo. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, karibu katika tafakari neno la Mungu leo, ikiwa ni Dominika ya 6 ya mwaka cha wa Kanisa. Katika Dominika hii tumesikia Kristo Bwana anawatazama hao makutano katika wingi wao, anaanza kuwafundisha heri, heri, heri. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, heri ni namna ya kutuambia kuwa na baraka, kuwa na fanaka, kubarikiwa, ambako anatuambia kwa kutokana na hayo ambayo tunapaswa kuyadhihirisha kwenye maisha yetu. Heri ni kuwa na furaha, na furaha ya kweli tunaipata katika Mungu mwenyewe anapowaambia heri ninyi mlio na njaa, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu, kwa sababu mtashibishwa katika Mungu. Heri ninyi ambao mu maskini, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Mpendwa, masikini kwa hali ya kawaida ni yule ambaye kwa nguvu zake hawezi, anahitaji msaada wa mwingine ili aweze kujikimu, aweze kupata mahitaji yake ya kila siku, aweze kupata fanaka na furaha katika maisha. Hivyo Yesu anapotualika, heri ninyi mlio masikini, kadiri ya mwinjili Mathayo anasema heri ninyi mlio masikini wa roho, kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wenu. Umasikini huu anaozungumzia ni ile hali ya daima kumhitaji Mungu katika maisha yetu, kuona hatuwezi pasipo yeye, kama vile ambavyo kwenye maisha yetu ya kila siku masikini ni yule ambaye anahitaji msaada wa mwingine, anahitaji mwingine amshike mkono, amuinue, na sisi tuwe na hiyo heri ya umasikini wa roho, Yaani daima tumkimbilie Mwenyezi Mungu, tumtumainie yeye, ili mahitaji yetu yaweze kweli kupata suluhu na kupata namna njema ya kuinuliwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mpendwa, heri hizi pia zinatukumbusha muhtasari wa mafundisho ya Kristo Bwana katika maana ya kuwa na njaa ya haki, yaani daima tutafute kufungamana naye aliye haki mwenyewe, lakini pia katika furaha zetu tung'amue. Mara kadhaa tutachukiwa kwa sababu ya karama zetu, kwa sababu ya imani yetu. Je, tunamwacha, tunamkimbia kwa sababu hiyo? Hapana. Yeye anatuambia tuna heri pale ambapo kwa sababu ya imani yetu, kwa sababu ya matendo yetu mema, hata tutashutumiwa. Tubaki imara kwa sababu yeye aliye kiongozi, yeye aliye kimbilio letu, ndiye anayetuonesha namna njema, naye alishutumiwa mpaka kukataliwa hadi kufa msalabani. Mwisho mpendwa, wale walio masikini, wenye njaa, wanaolia, wanaoteseka wanaitwa wenye heri. Katika Injili Yesu anatuambia kwamba Mwenyezi Mungu hajamsahau yeyote, kwa sababu heri hizi ziko kwa ajili yetu. Mpendwa, Yesu anamalizia kwa namna ya onyo. Ole wenu ninyi mlio na mali, kwa kuwa faraja yenu mmekwisha kuipata. Na hapa mpendwa, tuweke wazi, si kwamba Kristo Bwana hapendi wenye mali. Je, mali yetu tunaitumia vipi? Ni kwa ajili ya utukufu wetu au utukufu wa Mungu yeye mwenyewe aliyetukirimia mali hiyo? Pia mali hapa tuione katika mapana yake. Yawezekana mmoja akafikiri mali katika maana ya vitu vinavyogusika na kuonekana, lakini tuone pia mali kwa namna ya yale tuliyokimia Mwenyezi Mungu, karama zetu, vipawa vyetu, imani yetu. Hii ni mali tunapaswa kuilinda. Je, tutakapoitumia vibaya imani, tukishindwa kutumia vyema vipawa vyetu, hapo tutakuwa tumekwisha pata faida katika maana hiyo kwamba tumevitumia kama tupendavyo bila kufuata matakwa na masharti ya yule aliyetupatia. Hivyo tutakuwa wakosaji. Mwisho atatukana kwa sababu hatukutimiza vema hilo ambalo ameweka mbele yetu. Mpendwa, Kristo Bwana anaendelea kutupa faraja kwamba tufurahi na kushangilia na kurukaruka pale ambapo kwa kutimiza vema majukumu yetu kama baba katika familia, mama katika familia, wewe kiongozi katika jumuiya, katika jamii, unapotimiza majukumu yako na hata watu pale wasipotoa hata shukrani, furaha yako iwe katika Mungu kwamba umetimiza vema hilo ambalo amekukirimia, hilo jukumu alilokupa umelipokea kwa upendo, na wewe unalishirikisha, na kwa njia hiyo yeye mwenyewe anaendelea kutukuzwa. Lakini pia anatuonya tusikubali wakati mwingine sifa ambazo si za kwetu. Amesema hao baba zao waliwatendea manabii wa uongo, walikuja watu katika namna ya uongo na watu wakawasifia. Anatuonya sisi tusikubali kusifiwa ovyo ovyo, bali yale tunayoyafanya, tunayoyatenda yampe Mungu sifa na utukufu.
Hata tusipochukuliwa, hata tusipopewa neno asante, tuking'amua tumetenda kwa moyo radhi. Maandiko matakatifu yanamalizia akisema, sisi ni watumishi wasio na faida, tumetenda yale tu yatupasayo. Na mwisho, hizi heri ambazo tunazitafakari zitakuwa sababu ya sisi kupata furaha na hatimaye kuurithi uzima wa milele, yaani kufurahi kwa milele yote pamoja na watakatifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu.